Mtu ambaye hana mwito mkubwa, majaribu yake ni kidogo. Una majaribu makubwa na changamoto nyingi. You are great servant of God. Ui, si huwa tunamwambia pahali tumepitia na servant of God hapa, ungefikiria tutatokezea. Andũ maheanaga example na makenda kũheana mũndũ ũrĩa ũthirĩirwo mũno, mũthĩni mũno, maheanaga example na ithuĩ. Tũgathiĩ gwĩka budget nduka-inĩ, twenda cukari kuota ĩĩ, maguta mathate ĩĩ, thamuni kuota kĩbandĩ ĩĩ, cukari kuota, yani mwene nduka nĩwe ũratwĩkĩra budget. Wathiĩ kũgweta agakũria ũkauga ĩĩ tondũ ũcio icio nĩcio ũgĩraga. But hiyo haikuzuia. One day tukute tunasukuma ile trailer ile kubwa. Nilisukuma huyu mtu wa Mungu na muuliza, hapo unataka nini? Chukua. Aliniambia nichukue gani? Ile unataka. Anachukua ile trailer kubwa. Ile trailer kubwa. Akajaza vitu, nilikuwa na pesa sawa sawa. Ngĩmenya rĩu ũyũ mũthĩ nĩ gwĩcokeria ngatho. Mũthĩ nĩ kwĩhora kamba njohero. Praise God. Akajaza vitu mpaka yakashangaa. Hata kupeleka pale kwa akasia, kabla hajafika hapo, kuna mtu mwingine alikuja ameajiriwa huko, akaishukua ile trailer amsaidie kusuku. Wirigite guteithio ni gutindika trailer. Kwa sababu ile vitu uliweka ni kidogo. Ni kidogo. Lakini kuna wakati alisaidiwa. Sasa mimi nikiwa nasimama hapo, nikiwa na pesa nono, nikiwa serious, hata hakuna kucheka. Maana mimi ni handsome. Unajua handsome wa mwanaume ni wallet. Na niguo andũ angĩ ũngĩtũrora arĩa tũhikanĩtie no ũrigwo ng'ania ahikĩire ng'ania nĩkĩ arorire. Ni wallet. Ti ũthiũ. Okay, sisi tunaangalia miguu na saa ingine uso, shape. Lakini wadada wanaangalia wallet. Mtu akiwa amekaa vizuri upande wa wallet, anajua huyu atanipeleka mbali. Sitaki mtu ya kuhazwa hapo. Praise God. Hiyo haikuzuilia hata siku ya leo tuwe sawa. Na kutoka wakati huo kuna mtu alitushekelea sana. Akatushekelea mpaka mimi nikasikia nimekasirika. Tunaenda Injili na tunaenda headquarter, na tunaenda, tunakuja hapa Nairobi. Tulikuwa tunakaa Nyahururu. Nakwambia tukafika kwa road Daramia, pahali pana usago wa siwa, watu wanapumzika, wana relax kidogo. Na mimi wase wa kanisa walikuwa wamenipa mashilingi mingi, nilikuwa napatiwa na paper bag. Nimefuga ile ilitolewa ya safari. Kufika hapo, mimi ni mkarimu tangu zamani. Nikaona ninunulie watumishi wa Mungu maziwa. Nikamwambia mpe maziwa, mpe maziwa. Akachukua, akachukua, akachukua. Sema, he, bali wewe ni mdosi. Sema ndio. Kwenda kutoa pesa ni ile mashilingi. Mhubiri mmoja aliniambia, mtu wa Mungu ni nini hiyo? Nikamwambia si ni pesa. Niambia haiya, umeweka hapo. Si bora pesa. Alicheka. Akacheka. Akaniambia rudisha hiyo mashilingi kwa karatasi. Akachomoa no. Ndakwira thina ni mũũru. Shida ni mbaya. Pesa yangu ilikataliwa. Nirudisha kwa mkono, kwa mfuko. Nikaambia Mungu, sasa hii ni madharau gani? Hakika ingia kwa hii kanisa yako. Waambie waache kunipatia mashilingi. Imekataliwa. Wasiwasi ni watumishi wa Mungu. Mungu akanihurumia, lakini akaweka siku ya kutrain huyo mhubiri. Huyo mhubiri baada ya muda mrefu naye alienda kwa kona moja baya sana. Akawa amekaukiwa, akawa hata kitu ya kukula. Wakati huo tukanenewa na Mungu, tukaenda kwa supermarket, tukamfanyia bajeti kubwa. Yule alinishekelea juu ya mashiriki. Tukanathekerera mundu. We. Mupanda ngazi uchuka. Mombasa aliimba.
Mpambana ngazi huchuka, kwa sababu pesa huwa zinapata mabawa, utajiri huwa unapata mabawa. Ukiinuliwa, kumaintain kukaa pale juu ni kunyenyekea na kutoshekelea wengine. Nakwambia tutamtembelea. Akafurahia vitu ile tulipeleka, wakachukua wakaipeleka huku ndani, naye kitchen ikawa imelingana tu na pahali tunakaa na my wife. Tukaona kila kitu tunapikiwa inatoka kwa ile bagi yetu. Kuna kamwanya ilibaki tu, Mungu alipenda tuone mlikuwa mumeishiwa. Hata ile mumetupikia ni ile ambayo tumele. Otherwise kama tulienda mikono tupu tungechemshiwa maji. Sasa hapo ndio tukaambiana na my wife, alituchekelea, alinichekelea kwa sababu ya mashiriki. Leo hata mashiriki hakuwa naye. Sisi ndio tumemfanyia budget. Na ndio mimi sijui kuchekelea mtu. Mimi sijui. Maana nimeshaiona vile watu wanachekelea wengine mambo vile inaenda. Praise God. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ndio unakuta neno la Mungu likisema ya kwamba tena itakuwa utakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizaye leo, kwa kumpenda Bwana, kwa kumpenda Bwana. Kama hampendi Mungu hamungekuja lunch hour. Kama nyinyi ni watu wa kusukumwa hamungekuwa hapa. Karibu saa lunch hour 4 sijakuja. Lakini hamwezi kosa kufuata Mungu na kusimama na kazi ya Mungu, maana mwapenda Mungu. Naye lazima ambariki, lazima amulinde, lazima amuinue. Kwa sababu nini? Tulisoma ya kwamba hakuna kazi ya Mungu ya bure. Kila kazi ya mtu hulipwa na Mungu. Praise God. Mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizaye leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Yaani unakuta ya kwamba kazi ambayo unafanya ya Mungu si kwa sababu ya jambo lingine, ni moyo wote, roho yote. Yaani unasikia hata si ati unatumika ulipwe, si ati unatumika uonekane, unatumika usikie hakika umesimama katika gap kutumikia Mungu. Praise God. Unajua siku hizi unaweza kuta kuna makanisa na tukikosa kufanya hivyo tunaona vibaya, tutaona vibaya. Sasa kama hapa nataka watu kama wanne wako na gita, drum set itakuwa hapa. Tutakuwa na maspika ingine ambayo ni ya kiajabu ajabu hapa juu ya kutengenezea Mungu wetu chakula. Na lazima tutatafuta watu kutoka nje, tutawalipa. So siku hizi na kipindi hiki tuko, Mungu amekosa watoto wa kumtumikia, amekosa watu wa kumtumikia, maana watu wote wanataka cash, cash, cash. Tukale hana tukale kania. Na hivyo ndivyo ilivyo. Unakuta kila mtu anatumikia Mungu, anauliza Mungu, baada ya hii kutumika nasaidika na nini? Kwanza uone unatumikia Mungu na mhubiri anaendelea kunona, mke wa mhubiri anaendelea kunona na kubadilisha nguo. Unasema rĩu katari mbeca iria turutaga, ndiroria atiriri. Nĩ mũrĩruta mbeca twage kũrĩa? Nĩ mũrĩruta mbeca twage kũgũra nguo? Nĩ twehia twarĩa? Ĩ twahũta? Ĩ twahĩnja? Mũgeo? Na baredi wetu anataka kukumbukwa kwa Jehova. Jinsi mwili wake naona huku, labda there is something wrong. Anataka aone private doctor. Na sina shida, nikuwa mwembamba, nimekosa kitu ya kukula. Au maombi marefu inafuatana. Unajua kuna wakati mtu anasikia hapana, nimeshagonga 40 days, sasa nitaenda 80 days. Huyu mtu nyama haitakuweko. Sasa hiyo ndio nasema ngũcia ena gathĩna, arenda one ndagĩtarĩ. Mwathani Jesu akurora ũrĩa ũraria, no nĩ ũrĩa ũrĩte mĩeri ta ĩtatũ ndũrĩ wehinga. Mũthenya ũrĩa wehingĩte mĩingĩ nĩ thikũ igĩrĩ. Na wehingũrire thaa 8 mũthenya wa kerĩ. Kuona marundurundu na faint. Faint. Kuona kũbatara kĩboko. Jua. Hii safari Roho mwenyewe ndiye anaicontrol. Usipime watu kwa vile unawaona. Mtumishi huyu wa Mungu alikuwa ameenda siku mingi sana.
Alafu aliporudi kukiri muujiza vile ati nilikuwa katika, akaongea ile siku alikuwa na saa hiyo hata waacha saa alikuwa mnene, ati ametoka kwa fasting, na ukiangalia mwili amejaa kwa hiyo kiti ya plastic. Mpaka mshirika mmoja akamuuliza, "Babu, are you sure haudanganyi? No augire mũndũ ehinga no nginya ahinje. We yandĩkĩtwo kũ thĩinĩ wa Biblia? Rĩu nĩkuo gĩthingithia ndehingaga. Let me tell you, mwili wa mtu kama mwili wake ni sawa wa bodi yake ni kubwa, hata afunge kula chakula. Kwanza mhubiri mmoja ako hivi aliniambia alienda fasting siku nyingi, kufungua mwili haukurudi tena pale ulienda, na hata wa leo anaendaga hivi anorire fasting ine. Rĩu mũndũ nĩ atiga gũtũmĩra 5 common sense, tũmĩra 6 common sense. Ya 6 ni ya Holy Spirit. Praise God. Kwa sababu utatumia 5 common sense utakosana na Mungu. Ongeza ya 6. Ulize Roho, huyu mtu anakula au hakuli? Huyu mtu anaongea uongo au haongei uongo? Watu wa Mungu, hii safari ina changamoto nyingi. Wewe hujaiona umekula heavy breakfast, lakini kwa sababu ya changamoto ambazo zimetokea katikati ya asubuhi na saa 7, saa 8 huku kwa fasting. Nginya ngima ĩrĩa wakorwo warĩa thaa 7 nĩ ĩratoga nda, no nĩ wambĩrĩria fasting. Mpaka mũndũ anajiuliza, na kwani no ndĩrathiĩ wega? Thaa 11 wĩ kĩrĩma-inĩ ũrageria kũhoya mahoya marikĩru, ngima ndĩrathĩĩka na rĩngĩ nĩ mũkimo. Praise God. No Ngai akona atĩrĩrĩ, vile amekuja mlimani, wacha nimpokee tusaidie. Eli huyo kuliko yule anakula kama sungura miezi 3 mfululizo. Sungura inakula ikikosa chakula, mimi nimelea sungura, ikikosa chakula inakula majani, ikimaliza majani inakula bao, ikikula bao inakula sing'ingi, inatokea sing'ingi. Ni mnyama ingine sijui ni aina gani. Sungura uiwekee chakula hapo, ufuge na kivuli uende, hata kufa. Amepewa meno iko kama so, utakuta sungura ilienda ilitoboa bao ikaenda ikiwa imekula kila kitu. Na Mkristo si vizuri kukula kama sungura mwezi na mwingine, karibu 6 good years umekula mpaka hauonagi vizuri, uko karibu kupima miwani ate maitho maya maku mationaga haraya ndiramenya na nĩ irio cingĩhĩte maitho. Praise God. Bwana asifiwe. My brother, my sister, hii safari ni kung'ang'ana, na wale wanang'ang'ana, kile wanang'ang'ania wanakipokea. And let me tell you, I'm very sure mtu yote atang'ang'ania chochote anang'ang'ania atakipokea, hata kama itakuwa wrong term, si short term. Mambo ingine tunahitaji ni ya wrong term. Unang'ang'ana lakini utaipokea pale safari ikiwa imeenda sana. Naye watu wote watasema hakika, ikiwa ni fulani na vile namuelewa kweli, Mungu haachiliagi watu wake. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kuna baraka ingine inakuja haraka, lakini kuna ingine nono sana, ina take time, kwa sababu lazima Mungu akuandae na andae platform nzuri na msingi mzuri, ili kwamba anapokuinua kipindi hicho shetani hatapata nafasi. Ndũgakorwo wĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo mĩrimũ ya itonga, tondũ ĩna mũthingi wa Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu anasema namna gani? Ndipo nitakapowapa mvua. Yaani tukisikia neno la Mungu kwa bidii, anasema ndipo nitakapompa mvua ya nchi yenyu kwa wakati wake. Atĩ twenda mbura ĩriuraga rĩrĩa tũrenda, ti msimu wa mvua, ni wakati unahitaji mvua. Hiyo unajua ni kumaanisha namna gani? Ile laini unataka ikamilike, haigojei mwisho wa mwezi. Mungu anaamuru upokee kile kitu unataka. Kwako hakuna mwisho wa mwezi, kwako hakuna ati mwisho iko kona, kwako hakuna sijui kibarua, kwako hakuna ati sijui haugojei.
Wakati ate wa mavuno. No, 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 no. Mungu anasema mvua yako itanyesha wakati ambaye unaihitaji. God ana command inyeshe kwako. Hivyo ndivyo Mungu wetu anasema. Mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Yaani hakuna chochote utapanda kitapotea, kitakurejea kikiwa multiplied. Ukinena maneno inakurudia ikiwa mengi mazuri. Ukiomba maombi inabidi uombewe maombi mengi na watu ndio ufanikiwe. Kwa sababu gani? We umetimiza neno la Mungu kwa bidii bila kunung'unika. Umemfuata Mungu, umefanya kazi ya Mungu bila malipo. Mungu amesema msimu huu ni mimi na wewe. Hapo ndipo Biblia inasema hata maadui wakipigana na wewe, vita haitakuwa yako, itakuwa ya Jehova. Hapo ndio vita inakuwa ya Jehova. Praise God. Na neno la Mungu linasema ya kwamba mstari wa 15, nami nitakupa nyasi katika mvua yako kulisha wanyama wako na mifugo na mfugo, nawe utakula na kushiba. Yaani chochote unaendesha, unakuza, kama una kuku unalea, kama Mungu ata make sure hakuna kupoteza. Praise God. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati mtu anakaa kinyume na neno la Mungu mpaka unakuta kuku zako zinatega kwa neighbor, mpaka unashindwa kwani zilipeleka mayai wapi. Isipokuwa ni siku hizi tunafugia kuku. Mbeleni tulikuwa tunaziashiria. Unakuta kuku inataka mayai lakini si kwako, inakula kwako, inataka mayai kwa neighbor. Mimi nimeshawahi ona ng'ombe mpaka nikashindwa ni pepo gani. Ng'ombe iko kwa inaangaliliwa kwa ikikula nyasi, lakini ng'ombe inafika pahali inafanya mguu namna hii, inaweka kichwa hivi, inanyonya maziwa, ikeoga, ikarikia. Sasa mtu mmoja anaweza fikiria ate ng'ombe ana pepo. Hana pepo. Mwenye ng'ombe atoagi fungu la 10. Sasa ng'ombe imeambiwa na Jehova, iria no rĩa kunyua, hatirĩ mũndũ ũrahe iria. Kunywa. Inajiset. Inapeleka kichwa, inanyonya, inamaliza. Mwenye ng'ombe akienda kukamua, anasema hii ng'ombe ina problem. Nĩngũmĩtĩra veterinary, arore ng'ombe nĩkĩ nakĩo. Ndamenya ĩrarĩra ndĩraruta iria. Ĩnyuagĩra rũru, ĩkarĩkĩria rũru. Ĩrutaga fungu la 10 rũru, tondũ we ndũrutaga. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũruta kĩu. Praise God. Bwana asifiwe. Mtu wa aina hiyo ndio anaenda analipa gari. Konda anasema hujalipa. Namwambia, si wewe umeona nikitoa? Si wewe unaona nikitoa? Konda anasema acha, mimi si mjinga. Kona bigiri iliandikwa jana. Lipa pesa. Kama hulipi unachuka. Kichwa gani wewe? Leta pesa. Watu wanajaribu kusema hapana amelipa, hapana amelipa. Naambia kwani nyinyi ndio mnalipisha gari? Dere, simamisha hapa, hapa kuna mtu kichwa ngumu anakaza dere, simamisha hapo. Nakwambia ukifikiria mchezo, dere anasimamisha. Unawekwa hapo. Sasa leo nauliza kwani ni nini inaendelea? Mungu anakuambia na sauti kidogo, ni fungu la 10 ndũrutaga nĩ ũrĩaga. Rĩu no nginya ũkĩrĩrwo nĩ kila kitu. Rĩu nĩ ũkũrĩha ya kerĩ ĩngĩ. Karibu usikie kupinduka uende nyumbani. Praise God. Heri kuwa upande wa Mungu, maana Mungu hatakuashiria. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema hata Mungu ataashiria nyasi, ataashiria yani chochote unafanya Mungu atakubali ufurahi. Uwe na mavuno mpaka ufurahie. Praise God. Na lazima ukae ukiona kuna mageuzi isiyo ya kawaida. Kuna mambo inabadilika ndani ya nyumba yako. Hata kama kwako kuna watu hawajaokoka, una juu ya kuendelea kutumikia Mungu kwa bidii, kutafuta uso wako na kumuomba, kusimama na kazi ya Mungu na kuja katika nyumba yake, utaona kuna mambo inaendelea ikibadilika. Mpaka dakika ya mwisho unaona na kweli Mungu hajaniashiria ya kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni my husband, huyu ni mama anaongea mambo mazuri Kiasi juu yangu na vile amenitukana muda mrefu. Si kwa sababu ya jambo lingine. Mtu akitumikia Mungu kwa bidii, kuna baraka, kuna kutetewa, kuna kuinuliwa. Mungu ana make sure una refreshment dakika ya mwisho. Hallelujah. Na mstari wa 16 unasema, jitunzeni nafsi zenyu, mioyo yenyu isije ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. So katika hiyo hali ya kufanikiwa na kuongozwa na Bwana na kutunukiwa, mtu anapewa warning. Usigeukie njia ingine ya mambo mengine utaifanya Mungu wako, kwa sababu Mungu mara moja mtawashana. Mungu alitutoa Misri wakati tulikuwa hatujaokoka, tulikuwa Misri, alituokoa. Sasa ijapokuwa wengine wako jangwani na wengine wanaingia Kanani na wengine wako Kanani, sisi wote tutamalizia Kanani. Your destination ni Kanani, ndani ndani ndani. Na kwa hivyo katika jangwa kuna matatizo mengi, katika jangwa kuna challenges nyingi, lakini wewe kaza mwendo, kaza mwendo. Safari wewe ndio utaimaliza, si kumaliziwa. Jipe nguvu, praise God. One day, one time utaibuka kuwa mshindi. Utasema nimemwona Mungu. Utatoa ushuhuda, praise God. Utatoa ushuhuda wa ushindi. Bwana asifiwe. Mimi ningetaka uamini pamoja nami. Wakati wa Mungu kukutetea ndio huu. Wakati wa Mungu kukuinua ndio huu. Praise God. Umesubiri Bwana, umemgoja Bwana muda mrefu. Hiki ndicho kipindi cha Bwana kuthibitisha muko na yeye, ni mtetezi wako. Na ndio Psalms 40 nitamaliza naye. Psalms 40 nitamaliza naye. Psalms 40 nitamaliza naye. Zaburi 40 nitamaliza naye. Wakati wote twatembea na Mungu, mwisho wetu utakuwa heri. Na kama kuna mambo itaharibika, yeye ataitengeneza. Biblia inasema nalimgoja Bwana kwa saburi, akaninamia akasikia kilio changu. Kugoja Bwana kwa saburi ni kuwa hauna ile hali ya kuyubayuba, kuona ni kama Mungu amekuacha, kuona ni kama Mungu hasikii maombi yako, kuona ni kama unataka usaidizi kwa watu. No, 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 no. Uwe na saburi katika kugoja Mungu. Praise God. Lazima uelewe ya kwamba Mungu anaposema, huyu anasema I waited patiently for the Lord, patiently, bila bio. Na kwama hapo watu wakikuja wanasaidiwa, wanapita wakifanikiwa, mimi nagoja hapo mpaka Mungu wangu akaniambia your time is now, your time is now. Hata unapong'ang'ana ng'ang'ana, lakini kuna wakati wa Mungu na si wa kung'ang'ana, ni wa kukuambia umeng'ang'ana kutosha, pita sasa. Na neno la Mungu linasema akaniinamia akasikia kilio changu. Niko chini, Mungu yuko juu. Anaona vile nimefinyika, anaona vile nimeteseka, anasikia kilio changu. Kabla haijaenda sana, ataangalia chini kukuja kuniinua. Akasema akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udogo wa uteresi. Hey, watu wengine ni kama wanakaa shimo, hakuna wa kumtoa, na ni pahali pako na matope ambaye ina uterezi, inanyoroka, hakuna mtu wa kukutoa. Biblia inasema akanisimamisha miguu yangu mwambani, akasimamisha hatua zangu. Mkono wa Mungu uko tayari kukuinua, na ukiinuliwa hakuna mtu hataona. Wataongea mambo yako bila shaka. Na maandiko ya Mungu inasema namna gani? Akatia sura ya tatu, mstari wa 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Haleluya! Ngai akĩnjoya akĩnjiga ihiga igũrũ harĩa hatarĩ mũnyoroko, ngĩikara wega, ngĩrĩa wega, ngĩhumba wega, Ngĩgĩa na mbeca, ngĩtiga kũhahũrwo nĩ iũndũ, ngĩambĩrĩria kũrota iroto njega itarĩ cia gũitwo, ngĩambĩrĩria kuona cioneki njega, nginya ngĩra reverend Jehova ũrĩa arauga, na niĩ ndamwĩra kuma rĩrĩa ndokire kanitha ĩno, tondũ ndĩ handũ ihiga igũrũ. Jina la Bwana litukuzwe. Ngĩina rwĩmbo rwerũ. Praise God. Ndio watu wengi wakafanya nini? Wakaona Bwana na wakamtumainia. Mungu anataka kukuinua kiwango, wengine watatumainia Mungu. Wengi watasema wanataka Mungu wako. Ate ndĩrenda Mungu wa Wayuni, ndĩrenda Mungu wa nyina ng'ania, ndĩrenda Mungu wa ng'ania. Ti kĩndũ kĩngĩ, ũhĩte ũkaga gũcura na ũkarĩkĩrio. Praise God. Praise God. Hata kama unapita kwenye mashida, usichomoke. Watu wale wanapenda madazi, ukiona vile inachemka pale, madazi ikisikia inachomeka iruke, hatutakula mada. Na mimi huwa nasema, ule weterero rĩkĩrio, kama kuna changamoto ambayo unapitia, usichomoke kwenye sufuria ya majaribu. Usichomoke. Kuna wakati mmoja nilinyoga kuku, nilikuwa nanyoga kuku samani, naiweka kwa moto, natoa nini yake, halafu naipasua pasua na mikono. Mikono yangu ilikuwa kitu kibaya sana. Nilikuwa natoa miguu hivi, badala ya kisu ndekaga ũguo ngaruta kũgũrũ ngeka ũguo. Nilikuwa nachinja kuku, ukiniangalia unashindwa kama huyu ni mtu wa bagi, kwa sababu nami nilikuwa nafanya kazi gumu. Mimi mtoto sikuwa napiga kina hawa wagoi, nilikuwa nafinya tu mkono hivi, na nikufinya tu, mikono ilikuwa kama chuma. Mpaka mama wewe ananiambia ndũgũthũkĩria ciana we, mnafinya tu kidogo, mtoto anainuka kama anataka kupaa. Ni kufanya kazi gumu. Praise God. Praise God. Kuku naitoa manyoya, nimeiweka kwa maji, nimeiweka kwa tray, nimeenda kuchukua kisu nimalizia naye. Kuku ameshomoka, hata sikuwa na aku amekufa kabisa. Kuku akatoweka na hana manyoya. Mimi kurudi na kisu, kuku hakuna kwa tray. Wacha nichomoke, nilifikiria ubwa imechukua. Kumbe kuku imetoka, inakimbilia kuku zingine zinatoweka. Maana hazijawahi ona kuku ya aina hiyo ikiwa uchi. Kuna manyoya hata kidogo, ni ndefu tu. Hata ubwa inasema, lakini naogopa. Maana inashindwa, hii ni mnyama aina gani sijaiona. Kichwa ni kuku, lakini huku kwingine ni mnyama gani? Hata ubwa inakataa. Kila kitu kilijisalimisha. Praise God. Bwana asifiwe. Koguo nawe usitoke katika karai au sufuria ya kushughulikiwa. Ukichomoka hapo, watu wengine kila pahali watakutorokea. Ukienda pahali ukiajiriwa, watu wanaanza kufutwa. Ukienda pahali kuweka kazi, area hiyo yote kanjo inavamia. Juu hujamaliziwa, na ndio unakuta ukiwa na majaribu. Fala chomoka kwenye majaribu, ambia Mungu nisaidie kuovercome. Nipe nguvu, nipe uwezo. Bwana Yesu aliingia katika majaribu na aliibuka kuwa mshindi. Alilia sana, Eloi Eloi lama sabachthani. Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniachilia? Kuna wakati mtu anaona kama ameachiliwa, lakini unakuwa karibu kilele ya kumalizia. Unaona Mungu kama amewasha, lakini ndio muujiza uko karibu sana. Praise God. My brother, my sister, ningependa nikuambie, ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakuwa karibu na wewe. Ukiwa mbali na Mungu, Mungu ataenda mbali na wewe. Na ndilo neno lake linasema, sikia, ukisikia neno langu kwa bidii na ulitimize, ulitende, alafu unipende, nami nitaleta mvua yako kwa wakati wako, nitaleta baraka yako kwa wakati wako. My brother, my sister, Mungu anakujua, Mungu ananijua, na ako tayari kabisa kusikia kilio changu. Lakini unamtafuta Mungu kwa bidii, unanena neno lake kwa bidii, unaombea watu wengine kwa bidii, unakumbuka walio hospitali ni kwa bidii, unakumbuka walio na makesi kwa bidii, unakumbuka wale wamefungwa na maroho mabaya kwa maombi kwa bidii, unawakumbuka. Kama hufanyi hivyo, sasa itabidi safari iwe gumu. Maombi yako Itabidi uombe maombi mengi, unakuta anajibu tu kidogo. Ingia kwa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni nyingi. Ndio unaona hata Bwana Yesu aliwauliza. Namwambia muombe, mimi nasikia kifo, mimi naenda kushukuriwa. Mnaomba kidogo. Hamwezi omba hata lisali moja. Amwaragia atĩrĩ, mũtingĩhoya nginya ihinda inini rĩa ithaa rĩmwe. Lisali moja. Unaona hapa sasa nikiuliza, si mwezi unakwisha. Mtu aniambie kipindi chake cha kuomba unamaliza dakika ngapi? Unamaliza dakika ngapi? Unafaa kuomba lisali moja na zaidi. Kama haujafikisha lisali moja, ina maana hiyo maombi yako unaomba ukiwa katika comfort zone. Ni maombi ya boss, maombi ya mtu ambaye hataki masumbufu, hataki kuingilia shetani sana. Utoke katika comfort zone. Unaomba mpaka chochote kiko karibu na wewe kinapotea. Mpaka mtu akisikia hiyo maombi anajua hiyo maombi kuna pahali naenda. Kinyokora ni raha ya mĩrigo nĩ andũ. Nikumbuke katika maombi. Wĩrĩgĩta kwĩrwo rĩ ũndirikane katika nikumbuke katika maombi. Uwezi kwa sababu hata haujulikani kama unaombanga. Wacha wakati tunaenda mbele za Bwana unapiga duru tatu ya kuanza maombi. Mpaka inaeleweka kuna prayer imeanza. Si maombi unaomba na unafanya budget. Ni maombi unaomba alafu unaangalia kiatu. Maombi unaomba alafu unakumbuka mwisho umefika na sina pesa ya rent. Hiyo ni maombi stroke. Pesa ya rent itaigiana. Maombi ni maombi ikiwa piwa. Ndio munene na Mungu, karibia Mungu, uguze Mungu naye aguze mane. Ndio hiyo, ukiguza Mungu anaguza mane, ukiguza Mungu anaguza guo, ukiguza Mungu anaguza majibu yako ya maombi. Kwa hivyo chochote unafanya, fanya kwa moyo mkuu na kwa roho safi. Tumikia Mungu kwa bidii mpaka hakika Mungu aone huyu mtu lazima nimuinue. Jina langu litukuzwe kumpitia. Inamisha uso wako, mwambie Bwana nisaidie. Nimeelewa kitu kimoja, kuna uwezo na nguvu uko naye ya kunifanya wakati nahitaji pesa inaingia, unaiamuru inaingia. Kwa sababu kumaanisha ati mvua yangu itanyesha wakati nahitaji, ni kumaanisha wakati nahitaji nguo inaingia, wakati nahitaji pesa inaingia, wakati nahitaji amani inaingia, kwa sababu inakomadiwa na Jehova. Kwa sababu nami nimeplay my part. Nimeombea watu wa Mungu, nimeombea watumishi wa Mungu, nimeombea kazi ya Mungu, nimeombea.